Nana mrembo ambaye amepata umaarufu baada ya kuonekana kupitia video ya Rayvanny I Love You. And by the way, tushafanya naye interview hapa na imeweza kuangaliwa sana. Unafahamu amekuwa akizungumzwa sana, wengi wakidhani pengine alikuwa ndio chanzo cha kuvunja mahusiano ya Ray na Faima, lakini mwisho wa siku kama unavyoona kwenye interview zote ambazo tumefanya na Ray, Faima pamoja na yeye mwenyewe Nana, wote wameweza kukataa kwa maana hiyo kwamba yeye hahusiki na chochote kile, na Faima mwenyewe aliweza kuthibitisha kwamba ana uhakika kabisa mrembo huyu hahusiki na chochote kile. Sasa leo by the way ameweza kumtambulisha kwa kumposti mpenzi wake kwenye akaunti yake ya Instagram. Unafahamu kwa muda kidogo alikuwa anasema kwamba yuko na mtu na nini, na kuna time alikuwa anamposti lakini sio kumuonesha muonesha kiivo, unaelewa eh? Lakini leo ameweka picha yake hapa, ingawa huyu jamaa ni kama amejifunga sura hivi kidogo, na ameposti hiyo picha alafu akaandika I love you, alafu akamtag huyu mpenzi wake na ameambatanisha na emoji za kopa mbili pamoja na emoji nyingine, au sio? Sasa ameshaamua kuweka wazi maneno pengine yapungue kwenye peji yake, wale ambao walikuwa wanaendelea kuamini kwamba pengine bado kuna kitu kati yake na Rayvanny, ameamua kumposti mpenzi wake na kumweka hadharani watu wamjue.
Yes, unajua ilikuwa ni hivyo, inafahamika au watu wengi walikuwa wanaelewa kwamba pengine yeye ndio chanzo. Kwa hiyo ameamua kukata huu uvumi, unajua kumpost jamaa, na hii nadhani ndio njia sahihi ya kuwafanya watu kuamini kwa asilimia kubwa kwamba ambacho wanafikiria mwanzoni hakipo. Amempost japokuwa ni nusu sura, lakini tayari imefahamika kwamba yuko na mshikaji, na sidhani kama sasa hivi watu watakuwa wanazungumza mambo kama hayo ambayo mwanzoni walikuwa wakiyazungumza. Na nilikuwa napitia kwenye bio ya jamaa, kwenye bio yake hapa ameweka bendera ya Tanzania na Norway. Kwa hiyo kuna mawili, aidha anafanya kazi huko Norway au alishawahi kuishi huko, au basi amechanganyia na uraia au ana damu mbili, yani Tanzania na Norway. Hatuwezi kujua, lakini kuna uwezekano ikawa ameshawahi kuishi Norway au amechanganyia baba yake au mama yake, mmoja wapo, kuna uwezekano akawa ni Mtanzania na mwingine ni mtu wa Norway, kwa sababu ukiangalia pia hata kwenye picha yake, DP yake hapa ni kama half caste fulani huyu mshikaji. Kwa hiyo ni hivyo tu. Yes.
Sawa, maswali nadhani pengine anaweza kawa anaenda kupata majibu, na wale ambao walikuwa wanapenda kupita kwenye page ya Nana. By the way, kuna watu ambao wanauliza sana Nana anatumia jina gani Instagram. Sasa ukitaka kumfollow ama kufahamu jina ambalo anatumia, anatumia Nana, yani N A A, I mean NANAH underscore 998. Umeona kama inavyoonekana hapo, NANAH underscore 998. Nadhani yale maswali ya pengine Nana anatumia page, jina gani Instagram, jina lake analotumia ndio hilo. So unaweza kaenda kumfollow kwa wewe ambaye unapenda kumfuatilia, au sio? Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.